Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna issue hapa imetokea hivi karibuni kumuhusu Jay Melody na Frida Amani. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Jay Melody ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wapole, hana ugomvi, hapendi mambo ya kiki wala nini. Na pia vile vile maisha yake kwa ujumla yamekuwa yako very private. Yani ni mtu ambaye anaishi private lifestyle, sio mtu ambaye anajionyesha kwamba anamiliki hiki, anafanya hiki, ana lile na lile. Hapana, yeye jamaa huyo hata kwenye show zenyewe huwaga hatumuoni mara kwa mara. Mara nyingi huwaga tu tunaona kwamba yeye anatoa ngoma zinaenda katika social media platforms. Hivyo ndivyo anavyo connect na mashabiki zake, au either kupitia mitandao yake ya kijamii, yani social media platforms, au vipi bwana, streaming platforms, social media, YouTube. Hivyo ndivyo ambavyo Jay Melody anavyo interact na mashabiki zake. Lakini sasa bwana, kitu ambacho kimetokea hivi karibuni bwana, ndugu yangu, ni kwamba Jay Melody amebambwa, tunaweza kusema hivyo. Pamoja na kujitahidi kuwa private, kuishi ile private life, lakini inasemekana kwa namna moja au nyingine kwa mujibu wa mitandao ya kijamii na jinsi ambavyo watu walivyo connect doti, imeonekana kama vile Jay Melody imefahamika kwamba ana date na nani na ana date na star mwenzie. Sasa hapa bwana, ndipo anapoingia mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Frida Amani, mwanadada ambaye watu wengi sana wanamfahamu. Huyu ndiye mwanadada ambaye alitoaga nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Madam President, lakini pia vile vile ni mfanyakazi wa Clouds Media Group. Tuwaga tunamuona akiwa yuko katika kipindi cha Amplifier pamoja na Millard Ayo. Mwanadada huyu pia alishawahi kushiriki katika mashindano ya Bongo Star Search hapa Tanzania bwana, lakini pia vile vile kuna mambo mengi sana ambayo watu wanayafahamu kuhusu Frida Amani. Frida Amani bwana, na goma lake linaitwa Dude, moja kati ya nyimbo ambazo hata mimi mwenyewe pia nazikubali sana. Sasa Frida hivi karibuni na yeye pia tulikuwa hatujui pia maisha yake jinsi yalivyo kama yuko na bebe. Sasa hivi karibuni ni kwamba Frida Amani kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti akaandika pale him, kisha akaweka emoji ya kopa, alafu akiwa amekumbatiwa kwa nyuma na kijana ambaye mfupi mfupi hivi ana rangi kidogo. Yani Frida Amani ameposti picha akiwa amekumbatiwa kwa nyuma na kijana ambaye ni mfupi ana rangi kidogo, anaonekana kama vile kijana huyu ni mweupe. Alafu hapa chini katika caption bwana akaandika him na emoji ya kopa. Hapa bwana ndipo ambapo wadau wakaja kuconnect kwamba bwana huyu ni mpenzi wa Frida Amani. Sasa swali likawa watu wakawa wanajiuliza kwamba je, huyo mpenzi wa Frida Amani ni nani? Umeona bwana? Hilo ndo swali ambalo watu walikuwa wanajiuliza kwamba kama Frida Amani ameamua kumuonyesha mpenzi wake, je, ni nani? Sasa kwa mujibu wa hiki ambacho tunachokiona, kwa sababu huku kwenye sura huku bwana alikuwa ameficha sura ameficha, ameweka emoji tusijue kwamba hii sura ni ya nani, lakini ukizoom vizuri hii sura unaona kama vile huyu mtu amesuka, yani huyu mvulana amesuka, lakini ni mvulana ambaye ni mweupe mfupi, alafu pete ndo zimekuja kuwapa watu majibu kwamba hizi ni pete ambazo tumeshawahi kumuona nazo Jay Melody. Umeona bwana? Kwa hiyo mtiti au mchongo umekuja kusanuka hapo kwamba pete ndizo ambazo zimekuja kutoa majibu kwamba huyu ni Jay Melody. Umeona bwana? Kwa hiyo watu wameanza kucompare pete za Jay Melody katika picha zake, katika baadhi ya music video zake, alafu akaja kucompare na ile picha ya Frida Amani. Kwa hiyo watu wakawa wameisha note kwamba okay, kumbe hizo pete au huyo mwanaume bwana hapo anayeonekana si mwingine bali ni Jay Melody. Kwa hiyo pamoja na kuficha ficha kote, tumekuja kufahamu kwamba kumbe mwanaume mwenyewe ni Jay Melody. Kwa hiyo huku bwana, katika mitandao ya kijamii kumesambaa video zikiwa zinamuonyesha Frida Amani alivyokuwa na ukaribu wake na Jay Melody, hususan Jay Melody alivyoendaga kufanya interview Amplifier pamoja na Millard Ayo alikuwepo pale, Frida Amani na Jay Melody mwenyewe. Umeona bwana eh? Watu wameanza kucomment hapa chini kwamba bwana, kumbe siku zote nilijua kwamba ni miradi, kumbe Jay Melody ndio baba la baba. Kuna mtu ameandika hivyo. Watu walikuwa wanahisi kwamba Frida Amani ana mahusiano na Millard Ayo, lakini kumbe mwenye mahusiano na Frida Amani ni Jay Melody. Umeona bwana eh? Haya, peji nyingine hii hapa amekuja amesema kwamba bwana, kapo mpya hapa mjini, je, umevutiwa nayo? Watu wanajiuliza huko mitandaoni kwamba sasa hivi bwana Frida Amani na Jay Melody ni kapo mpya, watu wanaulizana kama wameipenda. Haya, lakini pia hapa kuna page hapa amekuja amesema kwamba bwana, madai yake amemficha na kiimoji usoni akidhani kwamba hatutojua kwamba huyo ni Jay Melody. Haya, Juma Lokole naye pia amekuja ameposti hapa akaandika kwamba e bwana, sio kila kitu uambiwe. Kuna mtu ameandika hivyo, umeona bwana. Sasa hapa ngoja tukusomee comments baada ya hizi picha kusambaa.
Baada ya kujulikana kwamba kumbe mwanadada Frida Amani ana date na Jay Melody. Unajua Jay Melody bwana ni kijana ambaye mtulivu sana kiukweli. Yaani ukiangalia vizuri utanoti kwamba Jay Melody ni kijana ambaye ni mtulivu mno. Umeona bwana? Sasa watu walikuwa hawajui kama Jay Melody naye pia yuko na bebe, yuko na mpenzi. Umeona? Kwa hiyo hiki kitu bwana kimewafanya watu wengi sana wawe very excited baada ya kuona kwamba Jay Melody naye kumbe ana bebe na bebe wake ni Frida. Sasa hapa kuna mtu anasema bwana, kumbe Frida na yeye pia analika vizuri tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba bwana mbona kama Mayunga, kuna mtu ameuliza kwa sababu bwana, kuna mtu amesema kwamba bwana tangu okay. Haya. Comment ni nyingi kiukweli. Comment zimekuwa nyingi sana. Tunaendelea kuzisoma. Kwa mfano hapa kwa Kari hapa kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyo dem kwani ni nani? Kuna mtu kwamba kwani huyu mdada ni nani? Kuna mtu kwamba bwana kumbe huyu dada mwanzo nilijua kwamba ana akili zake timamu, kumbe ndo wale wale tu. Kuna mtu kwamba bwana mapenzi ni mapenzi tu, acheni kuzua haya taharuki. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana acha kuzua heka heka mitandaoni. Huyo naye pia ni mwanadada na yeye pia ana hisia, kwa hiyo ameamua apate wake wa kupoa naye. Kwa mtu kwamba bwana ngoja, kwani huyu si Jay Melody? Na huyu mdada ni nani? Mbona hatumfahamu? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana Bongo ukisema yote ukisema tu a wanaifafanua vizuri. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana Bongo wape kichwa cha habari, mengine watamalizia wao wenyewe. Kwa sababu bwana katika kapo ambao sijawahi kuwaza kwamba inaweza ikatokea ni hii. Umeona kuna watu hapo wanasema kwamba hawakuexpect kabisa, yani hawakutarajia hata kidogo kwamba kuna kapo ya Jay Melody na Frida Amani itakuja kuhappen, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba Jay Melody bwana atakuwa na mdada fulani hivi, unajua Frida Amani amekaa ki hip hop hip hop kwa sababu huyu dada ni rapper. Ushaelewa? Sasa mwanadada rapper kutoka na msanii kama Jay Melody, msanii ambaye ni kipenzi cha warembo, kidogo watu hawaku expect kwamba hicho kitu kinaweza ikatokea, lakini ndo hivyo sasa mambo yameshatokea. Kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana, alafu hicho kidevu ni cha Jay Melody kabisa. Kwa sababu bwana, jamani, mbona mwanaume ndo mzuri kuliko mwanamke? Kwa sababu kwamba bwana, alafu huyu Jay Melody anajichubua eh. Kuna mtu ameuliza kwa sababu kwamba bwana Bongo wape picha tu caption watamalizia wenyewe. Kwa sababu kwamba bwana usimamaji ni wa Jay Melody kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo watu wanamjua Jay Melody mpaka the way ambavyo anavyosimama. Kwa hiyo pale walivyoona tu yule jamaa amesimama nyuma ya Frida Amani amemkumbatia, wakawa wameshajua kabisa kwamba yule ni yeye. Ni yeye au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, hakika mapenzi hisia. Comment hizo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section kama ilivyokuwa kawaida. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.